Cocktail. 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 Cocktail.
Bwana, umetoka kusikiliza track ambayo inaitwa Mama Ntilie, au sio? Kutoka kwa The Bay, ameweza kumuita Bay, zamani akifahamika kama AT, lakini kwa sasa anafahamika kama Bay. Ndani kuna Ray C vyedi kabisa kwenye hii ngoma, Jali wa Rhymes pia alihusika vizuri sana kwenye huu mradi. Bwana, imekaa poa sana. Round hii tunakwenda kupiga story na Bay kwenye lamara ya mziki wa kizazi kipya Tanzania. Tuna mambo yetu kadhaa ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa kwa uzuri kabisa. Habari ya DSM?
Joto kali, joto kali
Joto kali.
sana sana.
Kwa nini Bay joto imekuwa kali?
Sijui, labda kutokana tu na area yenyewe, direction yenyewe ya Dar es Salaam ni sehemu ya jua, ni kusini mwa jangwa la Sahara, kwa hiyo na jangwani hakuna baridi, ni joto.
Okay, sawa sawa. Kitu cha kwanza mimi nataka nifahamu Bay kutoka kwako, mabadiliko kutoka AT mpaka Bay, manufaa yamekuwaje?
Of course kwangu mimi kwanza, manufaa ya kwanza ni ku encourage mimi mwenyewe tu, kunifanya kuondoka kwenye ile fikra ya mwimba mduara mpaka kuwa ni mtu mpya ambaye anatakiwa kuleta vitu vipya.
Okay.
Hilo manufaa ya kwanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nashukuru na watu ambao tulishauriana kwenye swala hili. Kwangu mimi kusema la kweli nashukuru.
Ya, siku moja tumechati ukaniambia bwana, mimi sio mfalme wa mduara.
Yeah.
Mimi nataka tuweke wazi hapa, isiwe kwangu tu, iwe pamoja pia na msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa kupitia Ebony FM. Sababu ni nini?
Kikubwa kwamba mimi nina kitu cha ziada katika mziki wa kawaida ambao wanafanya wasanii wengine. Mduara ilitokea ni kama sehemu ya kibiashara tu. Kama leo hii mfano tungekuwa msanii mwingine kama Konde Boy tukasema kwamba mkali wa Singeli kwa sababu alifanya wimbo wa Singeli afu kafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ilitokezea tu, ilikuwa ni bato la kibiashara, lakini ilikuwa lina ukweli ndani yake, yani bato kama la Wapalestina na Israeli, yani ndio kwetu sisi yani.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo baadaye nikasehelea hapo, ikawa na ulemavu hapo, watu wakawa bana baki hapo hapo, pazuri hapo, panakuletea biashara, watu ni wengi na nini. Kwa hiyo nikajikuta nimebaki pale, nikajikuta sasa nimejitengenezea ulemavu ambao sio wa kwangu. Kwa hiyo hiyo mentality imewajenga watu mpaka leo kwamba bana, ukitajiwa jina fulani automatically yani inakujenga kwamba huyu ni mtu fulani.
Okay.
Sasa hiyo kidogo nayo ni mbaya kibiashara. So pia imekuja kama geni, kwa nini kabadilisha?
Ndio.
Wakati mimi sio msanii wa kwanza kubadilisha jina. Wizkid alikuwa haitwi Wizkid.
Yeah, sure.
Alikuwa anaitwa Lil Prince, lakini abadilisha jina kuwa Wizkid. Hata Rayvanny sio jina lake Rayvanny, ni Raymond. Hata Billnass haitwi Billnass, alikuwa anaitwa Limo. Kwa hiyo ni watu ambao wana change. Leo nikwambia watu Sugu ni nani, yani Mr. Too Proud, Too Proud hawajui mpaka waambie tu Sugu, wakati sisi tunajua kabisa anaitwa Too Proud. Sugu ni jina ambalo tulilikuja baadaye tukaja kama ndani ya AKA AKA mpaka ikafika. Kwa hiyo sometime inatokea. Kwa hiyo mimi sio mkali wa mduara au mfalme wa mduara. Hicho cheo watu walinipa kutokana na kazi zilikuwa ni nzuri, zilikwenda viral kwa watu, lakini mimi nina kitu cha ziada kwenye mziki wa Bongo Flava au kwenye mziki wa Kiafrika.
Okay.
Na napaswa hicho ndo niwapelekee watu, sio hichi nilichowapelekea.
Inawezekana watu hawajui kwamba Nipigie ilikuwa ni track ambayo ilikuwa inatumika hata kufundishia Kiswahili. Kuna baadhi ya walimu walikuwa wanatumia Nipigie ambao walifanya na Stara Thomas katika miondoko ya Bongo Flava.
Ya, ni wimbo mkubwa, ni wimbo ambao to be honest mpaka leo hii unafanya vizuri. Juzi nimetumiwa video na mtu Arusha, watu wanaimba huo wimbo, wamejazana klabu wanaimba. Ni watoto ambao wengine wamezaliwa mama zao wanapika kwa mgongoni wanaimba hiyo nyimbo, afu wameikuta bado ikaa kwao inacheza katika akili zao. Maanake tulitengeneza, tulifanya kazi nzuri na ni kubwa, na ni wimbo mpaka leo hii ni wimbo ambao mimi hapa nishakataa kufanya remix na wasanii karibia wote wa Tanzania.
Okay.
Kwamba huu wimbo haufanywi remix, kama tukifanya remix na wataifa tufanye remix. Yeah, ni wimbo mzuri na ni mkubwa. Na ni Bongo Flava, haukuwa ni wimbo wa mduara.
Okay.
Na pale nilikuwa nimeimba na mama ntilie, haisikuja hizo mambo kwa mfalme wa mduara, lakini walikuwa wakielewa tu kwamba AT kama AT nifanya wimbo na Malo. So sometimes unauliza watu wamesahau nini?
Bay, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Of course tumeona rapa kutoka Afrika Kusini Cassper Nyovest ametangaza kuokoka. Ya, kwa nini msanii akitangaza uamuzi wa huo anaonekanaga kama si jambo la kawaida? Stories zinakuwa nyingi sana.
Yani msanii Akiwa kama ameokoka inaonekana kama shetani kasalimu amri. Na hii mentality imeshajengeka sana kwamba wasanii sio watu wa kufanya ibada, sio watu ambao karibu na Mungu. Na hii sasa ni mbaya sana, kwa sababu hii itatengeneza uovu ndani yetu na ndani ya vizazi vinavyokuja, kwamba ukishakuwa msanii yani unatakiwa uwe against na Mungu. Lakini sio, hamna, kila msanii anapaswa kwenda msikitini, anapaswa kwenda kanisani, kwa sababu mziki ni sehemu yetu ya maisha ambayo sisi tumepata vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba ndo tunafanyia biashara hii ya mziki, sauti zetu tunafanya kupeleka ujumbe kwa jamii. It's okay, sometimes kuna jumbe nyingine zinakuwa sio nzuri, zinakwenda nje ya vitabu vya maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Huwaga tunafanya hayo makosa, lakini sio kwamba eti sisi ni watu ambao hatupaswi kuingia kanisani au msikitini na kuhubiri yale ambayo tunapaswa kukumbushana kama wanadamu. Sasa hii itapelekea watu wasanii wasio wanakwenda msikitini na kanisani, kwa sababu atakapoingia anaonekana kwamba shetani leo yamemkuta yeye. Sasa hii inakuwa ni mbaya, lakini msanii ni mtu wa kawaida tu, anapaswa kufanya kile ambacho anafanya mwanadamu yoyote yule, kwa sababu kila binadamu kama kukosa anakosea.
Sasa.
Wapo mashehe wanakosea, wapo mapadri wanakosea, wapo yani kila mtu, wapo viongozi wanakosea, tupo sisi wasanii tunakosea, raia, yani hakuna mwanadamu ambao kaumbwa ambaye yuko perfect 100%.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kwa sababu maarufu tukifanya hivyo, so inaonekana kwamba hawa na video zao na wanawake wanavovaa, hata kama muda mwingine tunaambia bana, msivae hivyo wenyewe bana, kama unataka mimi unitumie mimi mavazi yangu ndo haya, hutaki basi. Kwa hiyo unamwacha tu muda mwingine.
Okay.
Sasa haipo hivyo, ni swala la kawaida tu, watu wasichukulie kwamba sisi ni maadui na Mungu.
Okay. Tusalie hapo hapo, kuna jamii nyingine wanakuwa kama wanawazuia watoto wao kuolewa na wasanii, wakiamini wasanii kama ni wauni.
Yeah.
Kuna wakati mwingine pia wapo wasanii ambao walikuwa na vipaji vikubwa, lakini wameshindwa kuendelea na mziki kwa sababu tu ya wenzi wao, kwamba familia ya mwenzi wake anasema kwamba kama unataka kuolewa au kuoa msanii fulani, tutakuwa kama tumekutenga kwenye familia yetu. Hebu tuambie, msanii ni nani kwenye jamii?
Msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni mtoa huduma kwenye nafsi za watu, lakini pia kwenye akili za watu.
Ndio.
Kuna muda tunaimba nyimbo ambazo watu wameachika katika mahusiano yao na tunawafariji wakiwa wanapata furaha. Kuna muda tunaimba nyimbo, wengine wenzetu wameimba, mimi sijaimba, lakini kuna wenzetu kama kina Peter Msechu wameimba nyimbo ambayo imetokea mafuriko Hanang, na wameweza kuwafariji watu wa pale ambao watu wa kawaida hawajafanya.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunahudumia jamii kwenye nyanja tofauti ambazo watu wengine wanashindwa kuweza kwenda kupata majority ya watu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni watoa huduma. Kwa hiyo isichukuliwe ile dhana kwamba hawa ni wahuni, ingawa katika wasanii wapo wasanii ambao automatically wao ni wahuni. Kwa hiyo wale ndo huwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, na laiti ingelikuwa hata Mungu anachukua maovu ya mtu mmoja au wawili kuwaadhibu watu wote, leo duniani tungekuwa hatupo, kwa sababu humu kwenye dunia tunaishi na maniga paki ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amegeuzia sura kwamba hawezi kuwaangalia kwa vitendo vyao.
Okay.
Sasa isiwe hivyo, inabidi watu wakubaliana hali na haya mambo yawashafika watu wengi. Hata mimi mwenyewe wakati nataka kuoa, yani niambiwa kabisa, baba mkwe wangu anasema mimi mtoto wangu siwezi kupa mkata viuno, hao ni wahuni tu, mimi sikaribishi uhuni kwenye familia yangu. Lakini sasa haiko hivyo. Kwa hiyo hata wanaoingia madogo wengi wanaingia kwenye mziki wakiwa hawajui ni nini kile ambacho wanatakiwa kufanya. Hii ni biashara huru, ni kazi huru. Sasa uhuru wake unakuwa unapitiliza. Vijana wanatumia uhuru kupitiliza. Haiwezekani sisi wa Bongo Flava tuonekane wahuni, lakini Msondo Ngoma waonekane ni watu wa burudani. Lazima vijana tujitafakari, kuna muda kwamba sisi tunaishi na wazee, lakini je, hawa wazee tunaishi nao kwenye mfumo gani? Sasa kuna muda tunakuwa tunaharibu sisi wasanii ambao wanaingia wachanga, wengi wanaingia na wanakuja na slogan zao na vitu vyao ambavyo sasa haviendani na utaratibu wa nchi yetu tunapoishi. Kwa hiyo baadaye tunajumlishwa wote sisi. Hebu imagine Profesa Jay ni kaka yetu, Mungu ampe afya njema, lakini amefungua taasisi yake ambayo kubwa ya kusaidia watu wanaumwa na mafigo.
Ndio.
Nani mwingine ambaye mliona aliweza kufanya na ushawishi na kualika viongozi wengi na wasanii wengi?
Jibu ni hapana.
Manake nguvu yake ni kubwa katika jamii.
Yeah.
Ameplay part kubwa, aliweza kuwafunua watu vichwa kutoka kwenye kipindi cha Bongo Dar es Salaam, kuwafahamisha watu namna gani wanavyoibua Dar es Salaam, mpaka wakaja watu wa movie kina Dude na wao wakatengeneza filamu yao ya Bongo Dar es Salaam kwa sababu ya Profesa Jay.
Ndio.
Amesaidia jamii, amesaidia serikali kuwaamshia raia, kwamba amesaidia polisi kuamshia raia kwenye njia nyingine. Utapeli upo tokea zamani, lakini ulitumika katika nyimbo kuwaelimisha watu kwamba kuna wizi wa namna hii. Unaweza ukapoa pesa mtu, ukampa mtu pesa bandia, na aliochukua cheni naye aliuza cheni kauza cheni bandia, kwamba haya mambo ya wizi wapo tu.
Okay.
Kwa hiyo watu wawe na kutumia ubongo, ndio jina likapatikana la Bongo. Kwani Bongo ipatikanaje jina la Bongo? Si kwa sababu Bongo Dar, watu watumie ubongo kuishi Dar es Salaam.
Okay. Sawa sawa.
Na Bongo Dar es Salaam sio Tanzania nzima, ni Dar tu ndio kwenye mambo yao wanakutana watu makabila tofauti, kila mtu na tabia yake. Mtu anaweza kapiga suti nzuri lakini mwizi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaishi Dar es Salaam wanavunja katiba. Kwa hiyo tukaona tunafanyaje? Katiba ituruhusu kuibiana.
Okay.
Tuilinde katiba kwa njia gani? Tutumie burudani ya mziki, kwa sababu watu wengi tunao na watu watakuwa wanasikiliza kama burudani, lakini wanajipa elimu. Na ndio maana leo hii ukiona hata gospel sio zile zilizopita, watu wameona okay, tunachofanya sasa hivi twende pale ambao sehemu watu wapo, tukawape ujumbe kwenye njia hiyo hiyo.
Sawa sawa. Abei, mimi nataka pia nifahamu kitu kingine. Ongezeko la wasanii, haya mafuriko ya wasanii kwenye game yameongeza kitu, yamekuwa na tija gani kwenye ushindani?
Kusema la kweli yameongeza vurugu tu.
Kwa nini?
Hakuna kitu, yameongeza vurugu tu, hakuna kitu chochote ambacho kimekuja kimekuwa kiko tofauti. Sana sana kila mmoja anakuwa anauliza mbona nyewe zamani mnafanya vizuri kuliko sasa hivi. Sasa ukishaona watu wanauliza hivyo, maana yake ujue kwamba sasa hivi sehemu ambayo amefeli. Mimi nafikiria ndio ile ambayo tunasema kwamba vijana wamemaliza, wengine kusoma, hawajui cha kufanya, wameona wajaribu kuimba chooni, kaona anaweza, kaka yake ana ushikaji na ma DJ, bana mdogo wangu kama vile anaweza, ana ngoma yake kama nzuri vile, hebu tumsaidie. Sasa watu wameingia pasipo kujua misingi. Leo hii tuna wasanii wengi, lakini bado watu wanahangaika, wanauliza Bongo Flava ni kitu gani? Mbona tumeangukia wote kwenye mapiano? Sio, yani imekuwa ni kelele na wasanii wapo wengi. Sasa unajiuliza shida ni nini? Kama wasanii wapo wengi wameshindwa kufanya kilicho bora, tulifanya sisi, shida yao nini? Manake hao wote waliokuwepo ni feli. Wametuletea tu ongezeko la wasanii, ongezeko la vituko, kuonekana sisi wasanii hatuna adabu. Ndio kama hivyo sometimes zinakujaga mambo ya ajabu ajabu, video za ajabu ajabu, stories za ajabu ajabu, yani mitandaoni inakuwa ni fujo. Watanzania wote tunahamisha mindset zao kuwaweka kwenye sehemu ambayo sio sahihi kwa sababu ya watu ambao sio sahihi. Vitu ndio maana Chidi Benz alizungumza juzi kwamba sometimes tunafanya vitu vya msingi, lakini ukifanya vitu vya msingi vinaonekana sio vya msingi kwa sababu ni vya msingi.
Sawa sawa.
Inabidi ufanye vitu ambavyo sivyo vya msingi ili vionekane vya msingi. Ni kwa sababu ya haya mambo.
Okay.
Wamekuja watoto wengi, lakini hakuna chochote kile ambacho kipo, ni kawaida.
Sawa Bey. Unachukuliaje hii dhana ya wadau wa mziki wanavyosema kwamba wanamziki walioanza kitambo wamekuwa ni watu wa kulalamika sana kuhusiana na support badala ya kuandaa vitu vizuri ama kufanya mziki ambao unakuwa kwenye trend kwa wakati huo?
Mimi nafikiria hata wadau ambao wanazungumza haya maneno, wao wenyewe hawajui biashara ya mziki katika soko la Africa. Hawajui biashara ya mziki katika soko la dunia. Ukiona mpaka sasa hivi Tanzania hatuna msanii anayefika kama Rema, wakati Rema ameanza juzi. Ujue kwamba sisi tumefeli. Tuna brand names ambazo ni kubwa, lakini industry yetu ya mziki kwa ujumla ni ndogo. Wao wakiwa kama wadau ni wazuri sana kuongea, kulaumu watu wakiwa wao wenyewe hawajui wanachokifanya. Wao wapo kwa ajili ya kufanya matumbo yao tu yaende juu kama paa la nyumba, ni kutoka vitambi, lakini hawasaidii chochote kile. Of course wasanii waliokuwepo wadogo, sisi wengine tumewasaidia sisi wenyewe na tuliwapa njia wakafika pale. Mziki sasa hivi ni biashara kubwa kuliko hata madawa kulevya kwa nchi yetu. Mtu akiuza madawa sasa hivi anaonekana hana akili.
Okay.
Kwa sababu mziki unaingiza hela. Hela ambayo aliyopata Rayvanny kwa sasa hivi tofauti na pesa yote ambayo kapata Profesa J toka anze mziki. Sasa Profesa J yeye ilikuwa kazi yake ni kutengeneza njia ili Rayvanny aje kunufaika. Kama Rayvanny kanufaika, ni wajibu wake kumshika aliyetengeneza njia ili anufaike, kwa sababu bila ya wale mabradha sisi tungepita wapi? Kwa tumekuwa ni wasanii ambao hatuna hisani kwa wale ambao wametutengenezea njia.
Okay.
Wanapaswa kina Chidi Benz, kina na watu wengine, wasanii wengine wa nyuma yetu sisi kulaumu. Walitutengenezea njia tukapita. Kama mzazi wako amekulea halafu umefanikiwa umepata kazi, wewe humhudumii baba yako na mama yako, wewe utaitwa mtu aina gani?
Okay.
Utakuwa sio mtoto wa maana. Lakini sio kwamba wasanii wa zamani wameishiwa. No, wasanii wa zamani bado wana vitu vya ziada, isipokuwa kwa sababu sisi tulifanya mziki kipindi cha analog. Watoto sasa wamekuja kwenye digital. Kwa hiyo wao huku wamekuwa na nguvu sana, majina yao yana nguvu sana, alafu wana fan base kubwa sana.
Ndio.
Si fan base yetu yote imeshakuwa watu wazima, wengine hata club hawaendi.
Wao wana watoto wa 2000. Sasa ili tuweze kuishi na watoto wa 2000, manake yeye anigeie na fanbase yake ili na mimi nifanye nayo kazi, nipeleke nilicho nacho. Anapozuia kufanya kazi na mimi, ninapomwambia naomba tufanye collab, anapoingia huku na huku, mimi nashindwa kumuelewa, wakati yeye mimi nilikuwa na jina kubwa, nafanya vizuri, nilimsaidia kwa mikono miwili na akafika sehemu. Kwa nini yeye anarudi nyuma kwamba yeye hataki nipate pesa kama nataka niwe namuomba tu kila siku? Na kwa nini nimuombe na wakati mimi uwezo nao wa kupata hela kama yeye?
Okay.
Sasa hapo ndio wale wanaosimamia wasanii wa sasa hivi wao wanalalamika kwamba sasa ni wasanii wa zamani hawana ujanja, hawana chochote cha kufanya, kazi yao kulalamika. Wao hawalalamiki, isipokuwa wao tu wanawashangaa watoto wa sasa hivi hawataki kufanya nao kolabo kwa sababu wao huenda wanawaogopa kaka zao, kwa sababu wao pia walikuwa mashabiki wa hao kaka zao, wanaogopa kurudi kwenye ushabiki tena wa kumshabikia kaka yake, kwamba nikimtoa bro akija hapa Chidi Benz, maana yake sasa mbuzi atafute banda la supu akaliwe,
Okay. Okay.
inabidi chuma kiwepo uwanjani.
Ndio.
Sasa hivi ndo vitu ambavyo vinawaogopesha hawa mameneja wa wasanii waliopo, lakini sio kama wasanii wote wamefeli kiakili wakubwa au hawana vitu vya kufanya. Wanavyo vitu vya kufanya, lakini sasa ndio imekuwa kwamba hawapati kupewa nafasi.
Okay. Okay.
Maana kama mimi nazungumza, mimi kama mimi, mtu wangu wa kwanza kuanza kumpa albamu yangu ambayo kwa jina langu sasa la biashara ni Alikiba, na tumekaa almost mimi na Alikiba karibia masaa 7 tunasikiliza album, mpaka Ali ameongea vitu mimi sikutarajia kama anaweza akazungumza vitu juu yangu mimi, mpaka nikapata energy nyingine mpya. Sijui unanielewa vizuri.
Okay. Yeah, nakusoma.
Lakini kwenye game sasa hivi bado still Alikiba yupo na anafanya vizuri, lakini amesikia albamu yangu mpaka inabidi kuna vitu anaanza kuniuliza, mpaka akaniuliza hivi, kati ya wewe na mziki nani kamuoa mwenzio? Nikamwambia mimi ndo nimeuoa mziki, na mimi naona wewe ndo mume wa mziki, yani umeiva mpaka mimi naogopa. Sasa ni vitu ambavyo tunakaa chini tunajaribu kuangalia. Tanzania inahitaji wasanii kuwa wakubwa kuenda mbele. Hawa kina Ayra Starr wanapokuja, kina Tyla wanapokuja, kina Rema wanapokuja, kina Victor, na alafu wanatuachia hapa hapa. Sisi makaka sio kama tunafurahia, tunaumia, lakini tunajiuliza okay, Konde Boy ana jina kubwa, anatoa ngoma kali, kwa nini hawezi kuwa kama Ayra Starr?
Okay.
Ukitaka kumfuata Konde Boy atakuwa na wapambe wengi, lakini unaweza ukampa elimu ya kile ambacho tunatakiwa tufanye, akaona kama yeye anaweza, kwa nini asiwe kama mimi, hata kama Konde?
Okay.
Kumbe ajui mimi kanizidi financial, Konde ana hela kuliko mimi. Pesa za Konde nikipewa mimi asubuhi na kwa Ayra Starr na kwa Rema.
Noma kabisa.
Ila mimi nahitaji kumsaidia pia, kumpa njia ya kumwambia kwamba msifanye nyimbo za domestic.
Okay.
Mnafanya domestic sana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hii ni Africa, hili soko huru. Hakuna mziki wa Kinigeria katika dunia, mziki uliokuwepo ni wa Africa, na ndio maana inaitwa Afrobeat. Niambieni mziki wa Nigeria unaitwaje? Mtazunguka mtasema Afropop. Ukishasema Afro maana yake ni Africa.
Okay. Sasa hapo hapo kwenye kufanya mziki wa kawaida, tiba yake ni nini?
Tunachotakiwa ni kuangalia soko la Kiafrika kwa sasa hivi, sio kuangalia soko la Tanzania.
Okay.
Kama tunataka kwenda mbali, lazima tuangalie soko la Kiafrika likoje na nje linanunuliwaje, kwa sababu hizi nyimbo ambazo sisi tunazungumza mapiano, tunapiga kelele eti za South Africa ndo wanafanya kina Davido ambao na Nigeria, na nyimbo zao zinakwenda zinafanya vizuri.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba na sisi tujikite, tuendelee kufanya mziki.
Tujikite kwenye soko la mziki wa Kiafrika, kwamba okay, tukiona sasa hivi Afrobeat inafanya vizuri, tufanye Afrobeat.
Okay.
Sisi hatukuja duniani kwa ajili ya kulinda utamaduni wa Tanzania. Wizara ya utamaduni ipo na watu wa utamaduni wapo. Si tupo hapa kwa ajili ya biashara. Tusikosee heshima tu BASATA, tusikosee heshima serikali, tufanye biashara, kwa sababu haiwezekani nyimbo hiyo ya Wizkid ije iuzwe Tanzania. Kwani Watanzania wanajua Kiingereza? Watanzania wenyewe si asilimia kubwa Tanzania wanajua zaidi ya Kiswahili. Lakini kwa nini Essence nyimbo imekuwa ni maarufu sana?
Yeah, sure.
Kwa sababu ni muziki wa Kiafrika. Of course nyimbo imeenda kubwa, imekuwa viral, imefanya vizuri mpaka Marekani. Kwa nini mimi ning'ang'anie kutengeneza hiyo Bongo Flava afu niwe naenda kwenye show za Shinyanga? Show mimi za Ufaransa ataenda kufanya nani? Hiyo arena ambayo mimi nataka kuijaza nitaenda kuijaza vipi? Na muda mwingine wala sio lugha kama tunavyozungumza. Muziki, lugha ya muziki ni burudani, watu kuburudika.
Okay.
Kina Maluma hawaimbi Kiingereza na wanafanya vizuri Marekani, wanaimba Kihispaniola.
Yeah. Lakini
Despacito ndio ngoma ambayo inaongozwa dunia nzima kusikilizwa. Despacito. Haya, iliimbwa kwa lugha gani? Haikuimbwa kwa Kiingereza.
bei
Hey.
Inasemekana kwamba kwenye hii industry ya Bongo Flava yapo matabaka, kutopendana, nyi wenyewe mnabaniana. Sasa tunawezaje kwenda international kama nyi wenyewe hampeani support ya kweli?
Shida kubwa sio kubaniana. Ninafikiria shida kubwa sio kubaniana. Shida kubwa kwamba 80% mpaka 90% wasanii wa Tanzania hawajui njia yao ya kwenda ni wapi. Yaani imekuwa sisi kama nyumbu, anakokwenda mtu ndo huko huko tunakokwenda sote.
Wow, okay.
Tunashindwa kusema okay, tumekaa hapa tuwe kama mwembe, tu tuna matawi mengi, tunafanyeje? Tuangalie okay, Africa, nchi yetu si ndo nchi ya sita kuwa na population kubwa ya watu. Tuna watu wengi kama walivyo wa Nigeria, kwamba okay, wa Nigeria namba 1, wako namba 2, wako Ethiopia, hapo ndani unaingia watu wa Misri, wote ni Waafrika. Umeelewa? Tunacheza na kina nani? Tunafanya nini? Kuna time pia tunakuwa tunakosea, pesa zetu tunawekeza kwenye hanasa kulikoni kwenye kupromoti kazi tulizonazo. Watu wengi wasanii wa Tanzania wanapromoti majina yao badala ya kupromoti kazi. Kwa mfano mimi bilioni 1 nikiwa nayo siwezi nunua gari, nitamtafuta Chris Brown nifanye naye collab kwa sababu ni hela inatosheleza. Nikifanya na Chris Brown maanake mimi nijitengenezea njia nyingine ya kuweza kufanya urahisi na watu wengine kazi, na kazi italipa. Moja kati ya CV nikiuliza umefanya kazi na nani, nikimtaja Chris Brown, yani hakuna mtu ambaye atakataa kufanya collab kwamba huyu ana uwezo. Lakini nikinunua gari kuwaridhisha Watanzania, yani hapo nitakuwa mimi nimerudi nyuma, kwa sababu nitakuwa sijawekeza katika kazi, nimewekeza kwenye jina langu mimi tu nionekane kwamba mimi namna gani vipi. Sasa na hapo ukitaka kutoa ushauri, ndo kunao watu wanaitwa machawa au ndo balaa sasa. Yani hao wakimkalia msanii enyewe wanatoa ushauri, utafikiri ni specialist kwa ajili ya ushauri, kumbe wao kazi yao ni kuharibu vitu vya watu.
Noma kabisa. Yeah.
Wao hawajui sanaa, kazi yao ni kumjaza msanii upumbavu ili aufate, ili tupate tupotee. Sasa hapo ndo tatizo, hatubaniani, lakini hatujui namna gani ya kwenda, kwa sababu kuna lawama ambazo sometimes wanapewa watu.
Okay.
Kuna lawama anaweza kapewa Diamond, kuna lawama anaweza kupewa Alikiba. Lakini shida mimi, mbona nimemfuata Alikiba, nimemwambia bro, na albamu yangu nataka usikilize, uwe mtu wa kwanza kusikiliza, alafu nipe comment ambazo hazitokuwa za kinafiki. Akasikiliza nyimbo zote, baadaye akanambia. Lakini hata hivyo pia nilijaribu kumtafuta Diamond kuona tunaweza tukashare vipi, akae asikilize, anipe maono yake. Lakini Diamond naye yuko busy sana. Muda mwingine unaweza ukamuona shetani kiulaini kuliko Diamond.
Okay. Ndio.
Anakuwa yuko busy, kumuona inakuwa ni shida. Sasa ni vile kwamba unajitoa kufuata kwamba okay, hao ndugu zangu wapo, hebu niwafuate, wanaweza kuwa na mawazo ya kunipa. Umeelewa? Sasa sometimes mtu anataka kwambia bana, mimi labda niko busy, au kweli unamuona mtu yuko busy, unataka akate mishe zake aonane na wewe, asipoonana na wewe wewe unalalamika umebaniwa. Sasa umebaniwa kitu gani?
Okay, Bey, mimi nimekusoma vizuri, mimi nashukuru sana kwa time yako kwa sababu time pia ilikuwa ndogo.
Okay.
Naamini tuna mambo mengi sana ya kuendelea kuzungumza, lakini kwa wakati mwingine pia tutaendeleza hapa ambapo tumeishia. Of course ni darasa kubwa sana ambalo tunalipata pia.
Asante sana. Mimi naomba tu watu wasubirie, wataona kile nilicho nacho, na kwenye production mimi nimejikita kwa sasa hivi, nina uthubutu wa kusema mimi na production pia kuwazidi hata kina Lema kwenye quality, na atakayekataa nikaachia nyimbo wanipige mikwaju.
Yeah.
Yaani nasema hii kauli hapa iripiti kila kipindi. Na production kuzidi baadhi ya wasanii wa Nigeria, kuzidi kina Fireboy, kuzidi.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Miaka yote nimekaa kimya, hii sijai kuongea kwa wote, naongea kwenu. Nilimchukua mtoto mdogo nikampeleka Marekani akasome production. Nilijua tatizo la Tanzania, tuna ubovu wa production zetu, nyimbo zetu zote ni mbovu. Za kwangu zilizotoka at least basi naona afadhali nipigie ina quality. So bakia zote hazina quality ambayo inatakiwa ziwe nayo. Na wakati tunafanya music kwa kutumia sijui program sijui ya Cubase. Program ambayo kwenye ulimwengu hata sio namba 1 wala sio namba 2 wala sio namba 3 wala sio namba 4. Ni programu ya chini chini, kwa programu ya kizamani kabisa kufanya music. Lakini tunafanya muziki kwa sio kwa elimu, tunafanya maproducer wengi wanatumia kipaji badala ya kutumia elimu. Kwa hiyo nilimchukua mtoto tu Mpogoro, mtoto ametoka Mahenge, nikamwambia nenda kasome alafu tufanye kazi.
Okay.
Sasa moto wake ngoja tuwashe. Kama kaka yangu Alikiba alisikiliza akaambia hizi vipi wewe umenunua nini? Basi wengine sio watakuja kusema nini.
Kila laheri pia.
Asante sana, shukuru.
Okay. Yes, mwanetu kabisa Bey. Tupige naye story hapa. Back in the time, back in the days of course. Alikuwa anafahamika kama AT, au sio? Bana, imekaa fresh, ilikuwa ni dakika fulani hivi za kupiga story mbili tatu ambazo pia kuna kitu kimewekwa alama kubwa sana kutoka kwake. Tuko pamoja, mimi naitwa Chris B wa Ebony FM.
Cocktail.
Cocktail. Cocktail. Cocktail. Cocktail.